Na ana ujumbe kwa ajili yetu. Tunaendelea na mfululizo wa masomo kuhusiana na baba wa imani na bado tunaendelea kumfuatilia Abrahamu. Jumapili iliyopita tulichambua sura ya 16. Sawa sawa, eh? Ya, ilikuwa ni sura ya 16 tulisoma yote. Leo tupo kwenye sura ya 17. Kwa hiyo Mwanzo 17 ule mstari wa 9 mpaka wa 14, na tutaruka tutasoma mstari wa 23 mpaka ule mstari wa 27. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa kati ya mwinyi wenu kuwa agano la milele. Na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Mstari wa 23 mpaka 27. Ibrahimu akamtoa Ishmaeli mwanawe na wote waliozaliwa nyumbani mwake na wote walionunuliwa kwa fedha yake, wanaume wote wa watu wa nyumba ya Ibrahimu, akawatahiri nyama ya magovi yao siku ile ile. Sema siku ile ile. Unaona, eh? Kama Mungu alivyomwambia. Naye Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 99, yani 99, alipotahiriwa nyama ya govi lake. Na Ishmaeli mwanawe alikuwa mtu wa miaka 13 alipotahiriwa nyama ya govi lake. Siku ile ile akatahiriwa Ibrahimu na Ishmaeli mwanawe na watu wote wa nyumba yake, wazaliwa nyumbani na wanunuliwa kwa fedha katika mkono wa mgeni, wakatahiriwa pamoja naye. Sura hii ina mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza, mambo mengi sana. Lakini nitaja tu mambo mawili, halafu hili la tohara linakuwa ni la tatu. Mambo mengine mawili mbali na hili la torati, la tohara ni kubadilishwa kwa majina ya Abrahamu na Sarai. Alikuwa anaitwa Abramu. Sasa Abrahamu maana yake ni exalted father au high father, kwa maana ni baba aliyeinuliwa. Lakini alipobadilishwa jina lake kuwa Ibrahimu, au kwa Kiingereza anasema Abraham, maana yake ni baba wa mataifa, father of the multitudes, ni baba wa wengi, baba wa mataifa. Lakini Sarai maana yake ni mwenye mashaka, doubtful. Akabadilishwa jina akaitwa Sara. Sara maana yake ni princess. Sasa mnaojua lugha ya Kiingereza nadhani mnajua kutofautisha kati ya king na prince. Tofauti ni nini? Sasa prince ni mwanamume, princess ni mwanamke. Kimsingi ni wale watu wa uzao wa kifalme au naita mwana wa mfalme. Lakini kwa lugha nyepesi tunaweza kusema tu ni mfalme. Jamaa, tuko pamoja?
Sasa huyu ni wa kike, ndio maana anaitwa princess. Ndio maana ya Sarai. Kubadilishiwa majina hivyo kulikuwa kuna tafsiri ambayo Mungu alikuwa anaimaanisha. Sio kwamba ilikuwa ni hivyo hivyo tu. Ina maana kuna badiliko fulani ambalo Mungu analifanya katika maisha ya watu hawa, yale ya rohoni, yale ya kiimani na mengine anayoyajua yeye mwenyewe. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na ahadi ya kuzaliwa kwa Isaka. Huko nyuma Mungu alikuwa anazungumza habari za Ibrahimu kuwa na uzao mkubwa sana kama nyota za mbinguni au kama mchanga wa bahari, lakini hakuwahi kuwa specific kwamba itakuwa kuwaje. Ibrahimu alipokuwa ametoa pendekezo ya kwamba labda Eliezeri, maana sema kwamba sasa mimi ndio hivyo nakuwa mzee lakini sina mwana mpaka uzee wangu, asema usiwe na wasiwasi, utapata mwana wala hata kurithi Eliezeri. Maana alisema kwamba hujanipa mtoto na mtu wa nyumbani mwangu, maana yake miongoni mwa watumwa wangu ndiye atakayekuwa mrithi. Nani? Eliezeri Mdameski. Mungu anasema kwamba huyo Mdameski hata kurithi, lakini ni yule ambaye atatoka viunoni mwako, kwa maana kwamba ni mtoto wako kabisa wa damu wa kumzaa wewe mwenyewe. Pamepita miaka wakashindwa kuelewa, akazaliwa nani? Ishmaeli. Kwa wazo la kibinadamu kama ambavyo tuliona Jumapili iliyopita. Sasa katika sura hii ya 17 ambayo tumeisoma, mistari mingine ile ambayo hatujaisoma, utakaposoma kwa wakati wako mwenyewe utaona vile ambavyo Mungu anaposema na Abraham ambaye amebadilishwa jina kuitwa Ibrahim, na kwamba mke wake Sarai ambaye wakati huo alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa na miaka 90. Maana anazaa akiwa na miaka 90. Alikuwa anazaa na miaka 89, alafu sasa mpaka anapojifungua sasa anazaa ana miaka 90. Maana Sarai na Ibrahim alikuwa anapishana miaka 10. Kwa hiyo akasema kwamba huyo atachukua mimba, atazaa mtoto, nitalithibitisha agano langu na yeye. Abrahamu alicheka, hakuelewa itakuwaje, yeye ni mtu mzima, mzee wa miaka hiyo 99, na mke wake wa miaka 89, itakuwaje? Lakini Mungu akathibitisha kwamba itakuwa. Sarai atazaa mwana, ataitwa nani? Isaka. Isaka maana yake ni nini? Kicheko. Yaani ni kama kichekesho fulani hivi. Yaani leo hii umchukue bibi wa miaka 99 eti kwamba ndio anashika mimba alafu anazaa anaanza kunyonyesha. Kwena, yani ni kichekesho. Kwa Isaka maana yake ni kicheko. Kitu cha kuchekesha lakini ni kitu cha kufurahisha. Kwa hiyo haya ni mambo mawili ambayo hatutayachambua. Lakini jambo la tatu ndio hili sasa la tohara, ambapo Mungu anamwagiza huyu Ibrahimu, yeye pamoja na wanaume wote wa nyumbani mwake waweze kutahiriwa. Sasa jambo hili la tohara sasa hivi ni common, yani ni jambo la kawaida. Maana tohara inafanyikwa kwa makusudi makuu matatu. Kuna wanaofanya tohara kama takwa la kimila, ni mila yao katika kabila lao, katika taifa lao, na usipofanya hivyo unaonekana ni kituko, ni mtu wa ajabu sana, hauwezi kukubalika na jamii. Lakini kuna ambao wanafanya tohara kama takwa tu la kiafya, lakini kuna tohara ambayo ni ya kidini au kiimani ambayo imeagizwa katika neno la Mungu au katika vitabu vya dini zingine. Sasa inapokuwa mila au ni desturi na ikakubalika na katika mila pengine za kabila hilo, inaonekana ni jambo lisilokubalika mtu mwanamume kutofanya tohara, yule ambaye atakataa kufanyiwa tohara ataonekana na maajabu sana.
Sasa tuliosoma zamani zamani kidogo mashuleni, nadhani tutakuwa tunafahamu yalikuwa yanatokea nini, maana mnakutana watu ambao wametoka kwenye makabila tofauti tofauti tofauti. Mimi nilisoma Songea Boys. Kule Songea Boys, what is happening?
What is not happening?
Kule Songea Boys tulikuwa mchanganyiko, wengine tumetoka Mbeya, wengine wametoka Iringa, wengine wametoka Ruvuma hiyo hiyo, wengine wametoka maeneo ya Tunduru, Mtwara, Lindi, Masasi, maeneo ya huko. Sasa waliotoka kwenye maeneo mengine ilikuwa yani desturi kwenye makabila yao wanafanyiwa hiyo wanaita jando, hiyo circumcision. Lakini kwenye kanda zingine hicho kitu hakipo. Sasa kwa mujibu wa tafsiri ya mila zao, waliwatesa na kuwanyanyasa sana wale wanaokuja na hawajatahiriwa. Na bahati mbaya wakati huo mimi naingia Songea Boys mwaka 85, 1985, naanza pale form 1, ilikuwa kuna shida ya miundombinu, ilikuwa imechakaa, mabafu hayafanyi kazi, vyoo vya shida. Kwa hiyo ilikuwa kwa asilimia kubwa tunaogea mtoni. Wewe nakwambia watoa huduma ya circumcision walikuwa wanaingiza hela kweli, ukifika msimu form 1 wameingia. Maana sio kunyanyaswa huko. Unaona sasa isiwe noma, basi na mimi niingie tu line. Sasa lakini tunapoyasoma haya hapa sio jambo la kimila na ni zaidi ya afya, lilikuwa ni agizo la Mungu mwenyewe ya kwamba kila mwanamume wa uzao wa Ibrahimu atahiriwe nyama ya govi lake, atahiriwe. Sasa hawa walitahiriwa wakiwa wakubwa. Ibrahimu alitahiriwa akiwa na miaka 99, lakini agizo lilikuwa sasa baada ya hapo anatahiriwa mtoto wa miaka 8, anatahiriwa. Kwa hiyo anapojitambua anajitambua akiwa tayari alikwisha kutahiriwa. Kwa namna moja au nyingine, sasa inakuwa sio maamuzi yake kwamba amekuwa na ule uwezo wa kupambanua yeye mwenyewe na kufanya maamuzi mwenyewe. Anapokuwa akili yake inapomjia ya utu uzima, anajikuta tayari alikwisha kutahiriwa. Sasa tohara hiyo kwa mujibu wa maandiko ambayo tumesoma, ukisoma mstari wa 9 mpaka wa 12, pale anasema kwamba hii tohara ilikuwa ni ishara ya agano. Mungu alikuwa amefanya agano na Abrahamu pamoja na uzao wake. Agano hilo lilimhusu yeye na uzao wake wote. Kwa hiyo ukisoma mstari wa 9 mpaka 12 anaonyesha kwamba tohara ilikuwa ni ishara ya agano, au kwa lugha nyingine ningesema kwamba ni alama ya agano kati ya Mungu na Ibrahimu na uzao wake. Na tunaposoma katika Warumi sura ile ya 4, ukisoma ule mstari wa 9 mpaka 11, pale unagundua ya kwamba kimsingi Mtume Paulo anachambua jambo hili la tohara ya Abrahamu na tohara kwa ujumla, na anaonyesha vile ambavyo Abrahamu yeye alipotahiriwa alikuwa tayari amekwisha kuhesabiwa haki kwa kumwamini Mungu. Kwa sasa anahoja kwamba hivi, kwani Ibrahimu alihesabiwa haki baada ya kutahiriwa au kabla ya kutahiriwa? Alafu anatoa majibu yeye mwenyewe kwamba alihesabiwa haki kabla hajatahiriwa. Tumeshaliona hilo kwenye sura zilizotangulia. Kwa hiyo sasa Paulo anasema kwamba huyu Ibrahimu alipokea dalili hii ya kutahiriwa ili kwamba iweze kuwa muhuri wa nini? Wa haki aliyoipokea kwa imani. Ni muhuri. Kama ingekuwa ni barua basi imekwisha kuandikwa tayari, kilichobakia ni kugonga nini? Muhuri. Muhuri unafanya ile barua iwe official, iwe rasmi. Kwa maana agano lilikuwa limekwisha kuwekwa tayari, na Abrahamu anamwamini Mungu kwa yale aliyoambiwa, lakini kutahiriwa ikawa ni muhuri. Kwa hiyo ni alama ya agano au ishara ya agano, lakini Au uthibitisho wa imani yake na ile haki aliyoipokea kwa imani. Anayasema hayo Paulo na ameyachambua vizuri sana, utasoma kwa wakati wako wewe mwenyewe hayo maneno. Na anasema kwa kufanya hivyo Abrahamu amekuwa na sifa ya kuwa baba wa wote, baba wa wenye kutahiriwa na wale wasiotahiriwa. Maana kwenye Agano Jipya kutahiriwa sio takwa la kiimani. Leo hii mtu kama anatahiriwa, anatahiriwa kwa sababu tu za kiafya, lakini hatahesabiwa dhambi kwa sababu hajatahiriwa. Sio takwa tena la kiimani kwa sasa hivi. Maana tohara inayohitajika sasa hivi sio hiyo ya kimwili. Tunakwenda kuiangalia dakika chache zijazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaangalia umuhimu wa nini? Wa tohara. Kwa hiyo umuhimu namba moja ndio huo, kwamba tohara ilikuwa ni ishara au alama ya agano kati ya Mungu na Ibrahimu na uzao wake. Lakini umuhimu namba mbili, tohara ni ishara, ni alama au kielelezo cha utakaso. Soma mstari wa kwanza, tunaona vile ambavyo Abraham aliambiwa kwamba anatakiwa awe mkamilifu. Labda nisome huo mstari wa kwanza. Anasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Ukawe mkamilifu. Sasa ukamilifu huo tutakapohusisha na yale ambayo Paulo anayachambua kwenye Agano Jipya, tunaweza tukautafsiri kwamba ni tohara ya ndani. Kwa pamoja na kwamba Ibrahimu alitahiriwa kwa namna ya kimwili, lakini alitakiwa awe na tohara pia ya moyoni, tohara ya ndani. Alitakiwa awe mkamilifu yeye pamoja na uzao wake. Bwana Yesu atusaidie kuelewa hayo. Bwana Yesu atusaidie kuyaelewa hayo. Sasa tunaposoma Warumi, sasa hiyo tuisome. Jamani, nataka leo tujifunze. Tatumia muda si mrefu sana, lakini nataka tujifunze hatua kwa hatua tuweze kuyaelewa hayo. Katika Warumi, hebu tufungue Warumi sura ile ya pili, tutasoma ule mstari wa 25 mpaka 27. Warumi 2. Paulo anawaandikia Warumi maneno haya ambayo tunakwenda kuyasoma. Warumi 2 kuanzia ule mstari wa 25 mpaka 27, Biblia inasema hivi: kwa maana kutahiriwa kwa faa kama ukiwa mtendaji wa sheria, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutokutahiriwa. Basi ikiwa yeye asiyetahiriwa huyashika maagizo ya Torati, je, kutokutahiriwa kwake kutahesabiwa kuwa kutahiriwa? Na yeye asiye, labda nirudie kusoma mstari wa 26. Sema basi ikiwa yeye asiyetahiriwa huyashika maagizo ya Torati, je, kutokutahiriwa kwake kutahesabiwa kuwa kutahesabiwa kuwa kutahiriwa? Na yeye asiyetahiriwa kwa asili aishikaye Torati, je, hata kuhukumu wewe uliye na kutahiriwa ukaihalifu Torati? Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo. Tohara ya nini jamani? Ya moyo. Kumbe kuna tohara ya nje ambayo ni mwili tu unakuwa umetahiriwa, lakini kuna tohara ya moyo. Nasema katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa mwanadamu bali kwa Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna kutahiriwa kwa moyo. Jamani, kama yapo magovi ya mwili, yapo na magovi ya moyo pia ambayo yanatakiwa yatahiriwe. Sasa kama ambavyo tumeona kwa habari za Abraham alivyohesabiwa haki kwa imani, lakini akatahiriwa kama alama au ishara ya Lakini pia tumesema tafsiri nyingine, hiyo tohara ni kielelezo cha utakaso. Maana yake Ibrahimu na uzao wake walitakiwa waishi maisha ya utakaso, maisha matakatifu, maisha ambayo yametokana na badiliko la ndani. Maana tohara inakuwa ni ya ndani, kinachotahiriwa ni govi la moyo, govi la ndani. Kwa tohara ya moyo ile inasababisha sasa huyu mtu mwenendo wake wa nje uweze kumfanania Kristo. Mwenendo wake wa nje unakuwa wa tofauti, kwa sababu badiliko limetokea ndani, alafu linazaa matunda nje kwenye maneno yake na matendo yake na mwenendo wake kwa ujumla. Naona eh? Na neno lile ambalo Paulo analiandika kwa Wakorintho, ile sura ya pili mstari wa 5, sura 5 mstari wa 17 pale anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Neno hilo linakuwa halisi kwa mtu huyu ambaye ametahiriwa govi la moyo wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa haya magovi ya moyo ni nini? Tunaposoma Kolosai, Paulo huyo huyo amechambua vizuri, alafu tutakuja kuelewa kwamba haya magovi ya moyo ni nini. Kolosai 2:13 tuone pale anasemaje, ila tutaanza kusoma ule mstari wa 9, tutasoma 9 mpaka ile 13. Wakolosai sura ile ya pili, tutasoma kuanzia ule mstari wa 9. Biblia pale inasemaje? Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu. Anaposema kutokutahiriwa kwa mwili wenu, neno mwili wenu sio mwili huu kwa maana ya physical body. It's not physical body that is meant there. Lakini ukisoma NIV pale ametumia neno sinful nature, ni asili ya dhambi. Unaona? Wanasema ule mstari wa 13 anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, kwa maana kutokutahiriwa kwa asili yenu ya dhambi, aliwafanya hai pamoja naye akisha kusamehe makosa yote. Kwa kuna asili ya dhambi ambayo mwanadamu anazaliwa nayo. Jambo hili nimekuwa nikilifundisha mara kwa mara, kwa hiyo ile ambaye amekuwa akifuatilia mafundisho yangu anaelewa kwa wepesi kabisa ya kwamba tangu Adamu alipoasi, wanadamu wote wanaozaliwa baada ya hapo wanazaliwa wakiwa wana asili ya dhambi. Wote tunazaliwa tukiwa na asili ya dhambi. Sasa tunapomwamini Yesu Kristo, tohara inafanyika kwa maana kwamba kule kumwamini Yesu Kristo na kutubu dhambi zetu kunaanzisha mchakato wa mabadiliko. Kwanza unahesabiwa haki bure kwa imani. Ile ni position, kwamba wewe position yako imebadilika, nafasi yako imebadilika. Lakini kuna kitu kinachoitwa uongofu. Uongofu ni lile badiliko linalotokana na kazi ya Roho Mtakatifu na neno la Mungu iliyofanyika ndani ya mtu. Kazi hiyo ya Roho Mtakatifu na neno la Mungu ndani ya mtu ndiyo mchakato wenyewe wa tohara, kwa maana kwamba ni ile hali ambayo asili ya dhambi inafishwa. Hello. Asili ya dhambi inafishwa. Asili ya dhambi inapokuwa hai inakuwa na nguvu, inakuwa na msukumo wa kumfanya hata huyo anayesema ameokoka ashindwe kuyaishi mapenzi ya Mungu. Ndio kitu hicho ambacho Paulo huyu anapoandika kwa Warumi anaieleza dilema fulani hivi ya kwamba lile jema nilitakalo nashindwa kulitenda, lakini baya nisilolitaka ndilo nalolitenda. Kwa nini? Anasema ni kwa sababu ya dhambi ikayo ndani yangu. Anaposema kwa sababu ya dhambi Maanisha ni kwamba ni kwa sababu ya ile asili ya dhambi iliyo ndani yake. Lakini kupitia kifo cha msalaba cha Yesu Kristo, tunapomwamini yeye, muujiza wa kuzaliwa upya unafanyika ndani yetu. Kuzaliwa upya huku sasa ndio mchakato wenyewe huo wa tohara, kwa maana kwamba hiki kinachoitwa regeneration, kufanywa upya, maana yake ni ile hali ambayo utu wa kale unafishwa au unadhibitiwa, unafanywa usiwe na nguvu ya kukutawala. Haina maana ni kufa kwa maana ya kuondolewa kabisa kwamba hautakuwepo, ila kwa maana kwamba unakuwa inactive, yani unakuwa hauna nguvu ya kukutawala. Lakini kwa nguvu ya neno la Mungu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa nguvu ya nia yako wewe mwenyewe, ule utu wa kale au hiyo inayoitwa asili ya dhambi inafanywaje? Inadhibitiwa ili uweze kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana kuyaelewa haya. Sasa ndugu zangu, niseme hivi, inasikitisha sana ya kwamba watu wengi leo hii wanaosema kwamba wameokoka wapo makanisani, lakini maisha yao haiakisi kile ambacho wanakikiri. Ni watu ambao wanawezwa na dhambi, wanaishi katika dhambi. Na jambo hili mimi linanitesa sana, huwa najaribu kutafakari sipate majibu kwamba hivi inakuwaje. Maana unajua kuna tofauti kwa mtu ambaye imetokea mazingira fulani hivi akanaswa kwenye mtego wa adui akajikuta amemkosea Mungu, lakini ni tofauti na yule mtu ambaye unaona kwamba huyu anayaishi maisha ya dhambi alafu ameifisha dhamiri yake. Nilifundisha juzi kwa habari za dhamiri, tulipokuwa tunazungumza habari za mahusiano yetu na Mungu na mahusiano na Mungu, ya kwamba kikwazo kikubwa sana cha sisi kuwasiliana na Mungu wetu na kuwa na uhusiano mzuri na yeye ni ile hali ambayo tukasema ni ile hali ya kuwa na makelele. Kuna kelele za ndani na kelele za nje. Wale waliokuwepo watakuwa wanaelewa kwa haraka zaidi. Kelele za ndani nikasema ni hatia ya dhambi na makosa ambayo unakuwa umeyafanya. Kwa hiyo unapojisikia hatia, unashindwa kuisikia sauti ya Mungu inayosema na wewe, ni vigumu, kwa sababu ile hatia, dhamiri yako inapokushtaki, unakuwa hauna amani ndani yako, hauna ujasiri kwa sababu ya hatia ya dhambi na makosa ambayo umeyatenda. Lakini kelele za nje tukasema kwamba ni mambo mbalimbali ambayo yanamsonga mtu. Sasa sina haja ya kurudia tena somo hilo, lakini kwa habari za kelele za ndani, mtu yule ambaye hajatahiriwa moyo wake bado anaishi akiwa ana govi katika moyo wake, hajatahiriwa. Mtu huyu kelele haziwezi zikakoma kwa sababu hana uwezo wa kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Kwa kinachotokea, huyu mtu anapoendelea kuishi kwenye yale maisha ya dhambi, anakosea, anafanya dhambi, na kwa kuwa hajaamua kabisa kuikataa ile, baadaye anapata ujuzi na ujasiri wa kuidhibiti ile dhamiri yake, kuinyamazisha. Kwa leo hii tuna watu ambao unaweza kukuta kwamba amechangamka, na unaweza kukuta mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, hata kama pengine ameshafarakana na Mungu, lakini bado ananena kwa lugha, yupo kanisani, ana kalama, ana vipawa na vinatumika. Kuna mwingine anaweza kawa ni mhubiri, ni mwalimu kama mimi hivi, na kuna mwingine Mungu alishamkirimia vipawa vya matendo ya miujiza, na kwa sababu ni kipawa Mungu bado hajakiondoa, maisha yake unakuta hayako vizuri, lakini bado kile kipawa kina function. Sasa unashangaa huyu mtu miaka inaenda na bado anashupaza shingo yake. Inasikitisha sana, inasikitisha sana. Bwana Yesu atuponye. Wana TOC, Bwana Yesu atusaidie. Udhamirie kabisa kwamba tohara ifanyike ya moyoni ili badiliko la kweli liwepo. Uishi maisha yenye kumpendeza Mungu, usiishi katika dhambi.
Unajikuta kwamba ni mtu mwenye hatia. Unaishi maisha ya dhambi, upo kanisani. Na watu wanaweza kawa anaishi maisha ya uzinzi, alafu ni maisha tu ya kawaida, anazini na bado yupo kanisani. Ikitokea mambo yake yamejulikana, mkimkalisha, nataka nikwambie huyu mtu mpaka akubali, mpaka mwe mmetafuta ushahidi kweli. Sasa washirika, mnataka kugeuza ofisi za wachungaji ziwe kama mahakama za kidunia. Sasa yani tuwe na uwezo wa kutafuta evidence, kutafuta ushahidi mpaka tumbane mtu, ushahidi umbane. Hapana, shahidi ni wewe mwenyewe. Dhamiri yako ni shahidi namba moja. Kama una hofu ya Mungu hautataka ushahidi mwingine, lakini kama umemkosea Mungu utakuwa radhi kutengeneza ya kwamba ni kweli nimemkosa Mungu, nahitaji msaada wa Bwana ili ya kwamba akusaidie moyo wako uwe salama, utahiriwe huo moyo wako, maana kinachosumbua ni hayo magovi katika moyo wako. Sasa ukitahiriwa, hapo itawezekana kuishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Bwana Yesu atusaidie katika hilo. Kwa nini useme umeokoka lakini bado wewe ni mwongo? Kwa nini useme umeokoka lakini wewe bado ni mzinzi? Kwa nini useme umeokoka lakini bado wewe ni mtu mwenye chuki, mtu mwenye hasira ambayo haina udhibiti? Ni mtu ambaye unafanya mambo maovu kabisa. Na kuna mengine hata mtaani kwako wanashangaa tunaposema tunasali na wewe. Maana unasema umeokoka lakini majirani zako wanaelewa kwamba maisha yako hayatofautiani na maisha ya kwao. Bwana Yesu atuponye leo hii. Bwana Yesu atuponye leo hii. Tutahiriwe mioyo yetu ili ya kwamba tuweze kumzalia matunda mema Mungu wetu. Tuishi maisha yenye kumpendeza yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusiwe kama Anania na Safira. Anania na Safira walikuwa ni watu wamo kanisani na wao wanakiri wameokoka kama wengine wanavyokiri wameokoka, kama wamemwamini Yesu Kristo, unaona? Lakini kwa sababu walikuwa hawajatahiriwa mioyo yao, tunaelewa walifanya nini. Unafiki uliwatawala, na wakati huo, kwa sababu Mungu alikuwa anajenga msingi wa kanisa, alifanya kitu ambacho mpaka leo kina kumbukumbu kuonyesha kwamba Mungu hataki unafiki. Mungu hataki mtu anayejichanganya. Anania na Safira walikufa. Leo hii kama Mungu angefanya kwa ukali vile vile kama alivyofanya kwa Anania na Safira, ni wangapi wangepona leo hii? Maana Anania na Safira hawakuzini. Anania na Safira hawakufanya wizi kwa maana kuiba mali ya mtu. Anania na Safira hawakufanya uchawi. Anania na Safira hawakuua. Anania na Safira hawakufanya dhambi ambazo zinajulikana hasa kama dhambi. Ilikuwa tu ni ule unafiki tu. Dhambi yao ilikuwa ni unafiki, taka kule kuonekana. Ilipoonekana watu wanauza viwanja, wanauza nyumba, wanauza mali zao, alafu fedha wanaipeleka wapi? Miguuni pa mitume kwa ajili ya kuendeshea huduma. Na wao wakataka jina lao litajwe, ionekane na wao ni wacha Mungu, ni watu watoaji. Unaona? Kwa hiyo wakauza mali yao, alafu sehemu ya hela wakaibana kwa matumizi yao binafsi, alafu wakasema tumeuza kiwanja, alafu hela yote tumeitoa. Yaani hii ndio hela tumeuza kiwanja. Si kwamba walilazimishwa na mtu kufanya vile, ila dhambi yao ilikuwa ni kule kutaka kuonekana kwamba wametoa fedha yote waliouza kiwanja. Kwa unafiki ule Anania na Safira walikufa. Sasa leo hii mimi nashangaa sana. Jana nakumbuka nilikuwa nimeenda station kwa ajili ya kutoa ile orodha ya mambo ya kuombea kwenye mfungo wa siku 21. Sasa napokaa nikawa nimekaa tena nje, kuna benchi nikakaa pale nasubiri ile huduma. Wanaendelea wananifanyia kazi yangu. Nikakuta tu zinakuja tafakari za kanisa la leo na yale ambayo yanafanywa na watu wanasema wameokoka. Nikakuta nimejisikia uchungu sana. Machozi yakawa yananilengalenga, natamani kulia. Ila kwa sababu nipo kwenye hadhara ya watu, nilikuwa najibaraguza. Nahisi kama ningekuwa nimetulia niko peke yangu, ningelia sana. Ilinipata hali fulani ambayo nijisikia tu huzuni ndani. Alafu kazi ya kichungaji inapofika kwenye hayo mazingira inakuwa ngumu sana. Kwa mchungaji ambaye Unataka kumtumikia Mungu kwa maana halisi inayomaanishwa na Mungu mwenyewe. Unapoishi, unapotumika, unapoabudu, unapokuwa na watu ambao hawako serious na Mungu, hawana hofu ya Mungu, wanaweza wakajichanganya tu na wao wakaona it's okay. Inatesa sana. Wanawaza mengi sana kwamba hivi tunatafsirije wokovu? Tunatafsirije? Kushindwa kunaweza kuwepo, lakini kinachosumbua akili ni mtu ambaye anaishi maisha ya dhambi na yeye amehalalisha tu, na anaweza akaenda na mwendo huo kwa muda mrefu kama hajakamatwa, lakini akajichanganya tu akafanya huduma, anaweza akasema na wito, kaenda mpaka chuo cha Biblia, akawa mchungaji. Mkitaka kumpa uangalizi atakuwa mwangalizi, mkitaka kumpa uaskofu atakuwa askofu, lakini ana mambo ya siri, ana siri mbaya. Anawezaje? Juzi nikasimulia kitu ambacho huwa nasimulia mara kwa mara, ya kwamba nilishindwa kuhubiri kwa sababu nilienda mahali fulani kufanya biashara, nikakimbia kutoa, nikakwepa ushuru. Nikajisikia hatia moyoni, nilishindwa kabisa kupata connection kwamba Mungu anipe ujumbe na niweze kuhubiri nilipopewa kufanya huduma. Mpaka nilipoenda kutengeneza neno nikalipa, na baada ya hapo ndio nikakuta kwamba sasa nina amani na ninaweza nikasikia sauti ya Mungu ikisema na mimi. Lakini najaribu kushangaa ya kwamba inawezekanaje mtu leo hii akafanya uzinzi na hajaitubia dhambi hiyo, na akaweza kuhubiri, akaweza kufanya huduma, akabaki kwenye nafasi za uongozi. Na kama mkitaka kumbana, wanakuwa ni wajanja sana, wajanja sana. Maana sasa adui shetani anawapa mpaka mbinu za kufanya mambo hayo kwa namna ambayo kuwakamata ni ngumu sana. Bwana Yesu atusaidie. Tutahiriwe magovi ya mioyo yetu. Mioyo yetu itahiriwe ili ya kwamba tusiwe kama Anania na Safira. Ni afadhali tuwe kama Abrahamu. Maana Abrahamu alipoambiwa atahiriwe, tunaambiwa kwamba siku ile ile hakuchelewesha. Imani ya Ibrahimu inadhihirika sana katika utii wake. Kila alipoambiwa kitu na Mungu alitekeleza bila kusita. Na sisi tunapoambiwa kwa habari za kutahiriwa mioyo yetu, tusiifanye mioyo yetu kuwa migumu. Tahiriwa moyo wako mpendwa. Tahiriwa moyo wako wewe dada. Tahiriwa moyo wako wewe kaka, wewe kijana, wewe mama, wewe baba. Kubali kutahiriwa moyo wako. Msaada wa Bwana upo kukusaidia. Roho Mtakatifu yupo kukusaidia. Neno la Mungu ndio hili ambalo linaletwa kwako, ni nguvu ya kukuwezesha wewe kuwa na tohara ya moyo na ukabadilika baada ya hapo ukaishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Anasema hivi, kibinadamu tunakuwa na madhaifu, lakini ipo neema ya Mungu kutuwezesha sisi tuishi maisha matakatifu. Na ndio maana katika Tito sura ya 2 ule mstari wa 11 anasema, maana neema ya Mungu yaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa haki, utauwa na kiasi katika ulimwengu wa sasa. Inawezekana kuishi maisha matakatifu licha ya udhaifu wa mwili. Inawezekana kuishi maisha matakatifu licha ya mazingira kuwa ni machafu, majaribu kila kona, vishawishi kila kona, hali sio shwari, lakini hata katika mazingira kama hayo inawezekana kuishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu. Haleluya! Kinachohitajika ni wewe kudhamiria na kukubali ya kwamba moyo wako uweze kutahiriwa, na unapoambiwa neno hilo hautakiwi ucheleweshe, lakini kubali hivi sasa. Kubali hivi sasa na uchukue hatua hivi sasa, moyo wako utahiriwe ili ya kwamba mabadiliko lionekane kuanzia leo, uweze kuwa mtu wa tofauti. Na nataka nikuthibitishie, zipo baraka za Bwana ukiwa mtu wa namna hiyo. Haleluya! Zipo baraka za Bwana kama ukikubali kutahiriwa moyo wako na maisha yako yakawa yenye kumpendeza Mungu. Baraka za Bwana zipo. Kama ambavyo Abrahamu aliambiwa anatakiwa kuwa mkamilifu, yeye na uzao wake. Sisi ni uzao wa Ibrahimu kwa jinsi ya roho, tunatakiwa kuwa wakamilifu. Na ndio maana ukisoma Petro sura ya kwanza mstari wa 15, Ya kwanza mstari wa 15 16 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa kuwa imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Aliyetuita ni mtakatifu, aliyetuokoa ni mtakatifu, aliyetufanya sisi kuwa watoto wake ni mtakatifu. Kwa kuwa yeye ni mtakatifu, sisi pia tunatakiwa kuwa watakatifu katika mwenendo wetu wote. Lakini hilo linaanzia na kumkubali Yesu na kutubu dhambi zetu. Tohara inaanzia hapo. Inaanza na hatua ya kwanza ni imani, kwamba umwamini yeye na kutubu dhambi, kama ambavyo tunaambiwa vile ambavyo Abrahamu alimwamini Mungu akahesabiwa haki, lakini akaambiwa kwamba anatakiwa kuwa mkamilifu na akatahiriwa kama muhuri wa ile imani na haki aliyopokea kwa imani. Na sisi sasa tunatakiwa tutahiriwe, kwa maana kwamba maisha yetu yaendane na ukiri wa imani yetu. Tumehesabiwa haki bure kwa imani, kwa neema tu, lakini maisha yetu yanatakiwa yawe na mabadiliko, yawe yenye kumpendeza Mungu, na hilo linawezekana kwa msaada wa Mungu mwenyewe. Nataka nikutie moyo ya kwamba katika kipindi hiki cha uamsho ni kipindi ambacho Mungu analitakasa kanisa lake. Hatuwezi tukasema kwamba tuna uamsho wakati tunaishi maisha machafu yasiyompendeza Mungu. Hatuwezi tukasema kwamba tuna uamsho wakati mioyo yetu haijatahiriwa. Uamsho unakuja na hofu ya Mungu, maana Roho Mtakatifu anaposhuka kuleta uamsho. Uamsho si ni uhai jamani? Uamsho si ni mabadiliko? Uamsho si ni ile hali ya kuwa sawasawa na mapenzi ya Mungu? Uamsho unaletwa na Roho Mtakatifu, na huyo Roho anashughulika na utu wako wa ndani, anashuka na utu wako wa ndani. Kwa matokeo mojawapo ya uamsho ni badiliko la kiimani, badiliko la kimwenendo. Mtu ambaye alikuwa anashindwa kuishi maisha matakatifu, uamsho ukitokea ataishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu. Alikuwa anashindwa na ananaswa kwenye mitego ya adui, uamsho ukitokea akawa na uhai. Mtu wa namna hii atakuwa salama dhidi ya mitego ya adui, hatanasa kwenye mitego ya adui, atakuwa salama kwa sababu Roho wa Bwana atakuwa anafanya kazi ndani yake kumsaidia. Uamsho jamani, narudia tena, ni pamoja na utakatifu, sio tu ishara na maajabu. Maana mtu hataenda mbinguni kwa sababu ya kutenda miujiza. Mtu hataenda mbinguni kwa sababu amejazwa Roho Mtakatifu na ana karama, lakini utaenda mbinguni kwa sababu wewe ni mtakatifu. Haleluya, haleluya. Na ndio maana naambiwa kwamba tutafute sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Halo, hatuwezi kumwona Bwana tusipokuwa na utakatifu. Utakatifu huo unatokana na tohara ya moyo ambayo imefanyika ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana Paulo anasema pia katika ule waraka wake wa pili kwa Wakorintho sura ya 4 anasema kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kumbe tohara ni tendo endelevu. Haleluya. Utu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Utu wa nje unaweza ukachakaa, lakini usikubali utu wa ndani uchakae. Ufanywe upya siku kwa siku, maana ipo Roho Mtakatifu kukusaidia, lipo neno la Mungu kukusaidia. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya. Yasiyowezekana kwetu sisi wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Narudia tena, yasiyowezekana kwetu sisi wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Chukua hatua leo, chukua hatua leo. Najua kuna wakati ambapo mtu ambaye maisha yake hayana mabadiliko huwa inafika mahali akija kanisani akakutana na mahubiri kama haya, anatoka analalamika kwamba mchungaji alikuwa ananisema mimi, mchungaji bwana anasema mambo yangu, sijui amemwambia nani. Sasa wewe kwa nini uteseke? Kwa nini uanze kugombana na watu? Miaka mingi iliyopita mahali fulani kijijini, nilikuwa ni kwenye kanisa kadogo tu hivi. Sasa mtumishi wa Mungu alikuwa ni mwanamke mzee wa kanisa, amesimama siku hiyo anahubiri, alafu Katika ule kuhubiri akajikuta ametaja mambo ya mwanamke mwingine ambaye ndiyo yalikuwa mambo yake. Unajua alikasirika, aliinuka pale akaja akamkunja huyu mhubiri. Sema kwa nini unanidhalilisha mbele za watu? Watu tu ndio waliomuokoa mhubiri pale, la sivyo angepigwa siku hiyo. Sasa ndugu zangu, tunafahamu ile story ya kuku. Yeah? Wale wapishi wa hotelini wale. Eh? Sasa tunafahamu ile story kwamba kuna wapishi wawili. Kuna mpishi ambaye aliiba kuku afu mwenzake akamuona. Akasema naenda kukusemelea kwa boss. Kumbe wewe mwizi. Sasa bwana, basi bwana, potezea bwana, potezea bwana. Potezea bwana. Vijana wanasema kausha. Anasema bwana, mimi sitamwambia bosi kwa sharti. Yaani kila anachokwambia uwe unanisikiliza. Yaani uwe radhi kabisa. Sema nipo tayari. Maana sasa hataki kumwaga unga. Angepoteza kazi. Yaani angechongewa kwa bosi angepoteza kazi. Sasa wakiwa wenyewe huko jikoni na kwa shughuli ambazo wanapewa na bosi, yule bwana akamnyanyasa sana. Kazi zake anamwachia huyu kwamba na yeye azifanye na zile ambazo amekabidhiwa yeye. Sasa basi sasa bwana niachie mimi sasa, kumbuka kuku. Kumbuka wale kuku. Haya basi anafanya kwa unyonge. Kesho tena anampa kazi ambazo angefanya yeye. Akitaka kulalamika sema kumbuka kuku. Jamaa akawa mtumwa kwa muda mrefu. Baadaye akazingatia moyoni mwake, akatafakari, akasema kwa nini niendelee kunyanyasika? Nitakuwa mtumwa mpaka lini? Kama nikupoteza kazi, wacha nipoteze kazi. Sisubiri huyu bwana akanisemelee kwa bosi, naenda mimi mwenyewe kwa bosi.
Amina.
Akaenda mwenyewe kwa bosi, akasema bosi, mnamo tarehe fulani mimi nilifanya wizi, ninaomba unisamehe. Sasa bosi akaona ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Yaani mtu kuja kujisema yeye mwenyewe. Akamsamehe na akaendelea na kazi, halafu akawa huru.
Amen.
Hakunyanyaswa tena kukumbushwa kwamba kumbuka wale kuku.
Amen.
Sasa ndugu yangu mpendwa, na wewe usinyanyasike, maana shetani yeye anakuchonganisha na Mungu. Najua ndiye anayekuchochea utende dhambi, anakuchochea uzini, anakuchochea uongope, anakuchochea uende kwa waganga, anakuchochea ufanye mambo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Halafu kisha kunaswa kwenye mtego wake, anaenda kukushtaki kwa Mungu. Sasa huyu ndio kumbariki huyu. Unasema na huyu unasema naye ni mtu wako. Unasema ni mtumishi wa Mungu huyu. Unasema huyu ni mchungaji, unasema huyu ni mzee wa kanisa, unasema huyu ni mwinjilisti. Mambo yake si unaona, mambo yake hayo. Si mambo yake hayo. Ndio utakao, ndio huyu wa kumbariki, ndio wa kumlinda huyu, ndio wa kumtunza huyu. Kwa hiyo mashtaka yanaenda kwa Mungu kila siku, wakati aliyekutegeshea yani ambaye amekutegeshea hiyo mitego unaswe ni yeye mwenyewe. Ukiisha kunaswa tayari anaenda kuripoti kwa Mungu. Yeye mwenyewe ndiyo kazi yake. Sasa dawa yake ni kumwahi kwa Mungu wewe mwenyewe.
Amen.
Kwamba Mungu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unirehemu, naomba unisamehe na unipe neema yako ili nisiendelee na dhambi. Toba inazaa mabadiliko. Inazaa mabadiliko. Hautaendelea kuishi katika dhambi baada ya kutubu. Hapana. Hiyo sio toba ya kweli. Toba ya kweli inazaa mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaachilia neema ili ya kwamba lile ambalo ulishindwa ukanaswa, kama ni kwenye mtego wa shetani, ukafanya yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, baada ya kutubu na kuomba rehema za Mungu, Mungu anaachilia na neema yake ili ya kwamba baada ya hapo usitende dhambi tena. Haleluya. Maana hata wale ambao Yesu aliwasamehe, neno lake la mwisho lilikuwa ni nini? Umesamehewa dhambi zako, umeponywa ugonjwa wako, usitende dhambi tena, lisije likakupata lililo baya kuliko hili. Nataka nikutie moyo ya kwamba usinyanyaswe na shetani, usinyanyaswe na dhamiri yako, usibaki kwenye mateso ya kelele za ndani ambazo zinakushitaki kwa sababu ya dhambi zako. Ukija kanisani, mahubiri yakipita hauna amani. Ukikutana na mchungaji unajibalaguza, Atakuulizia mambo yako. Nataka nikwambie, patana na Mungu wako. Patana na Mungu wako. Jiseme wewe mwenyewe kwa Mungu ya kwamba mimi nimekuwa mwenye dhambi, japokuwa ninasema nimeokoka, lakini nimekuwa nikishindwa katika uzinzi. Bwana nisamehe, Bwana nisamehe. Na wewe hautaishia tu kusema na Mungu wako, utajiweka wazi pia hata kwetu sisi watumishi wa Mungu, ili tuweze kukupa msaada. Haleluya. Maana tatizo jingine ni zile dhambi ambazo hazishughulikiwi kikamilifu. Toba ya kweli inahusisha kuishughulikia dhambi kwa kiwango ambacho hautanaswa tena. Lakini watu hata ile toba inakuwa haijakamilika. Maana toba inataka iambatane na matengenezo maalum ambayo yatakupa ushindi kesho, usinaswe tena kwenye dhambi ambayo ulishindwa jana na juzi. Sasa hayo matengenezo ndiyo ambayo wengi hawayafanyi. Kuna dhambi unaweza ukatubu kimya kimya wewe mwenyewe, lakini zipo dhambi ukitubu kimya kimya wewe mwenyewe ujue bado ule mzizi wa dhambi upo tu, utakutesa. Ndio maana unakuta kwamba mtu alifanya dhambi mwaka jana, amejikaza, amejitahidi, unakuta tena mwaka huu. Kwa Kiingereza wanasemaga akupurumushiza. Kuna ambao huwa wanapurumushiza. Achana na wale ambao imefika mahali sasa amejiuza kwa shetani. Maana kuna hao ambao hataki kutenda dhambi, ila kwa sababu ya udhaifu ananaswa katika dhambi, lakini kwa sababu ya aibu na kutunza ile hadhi yake na heshima yake hataki kujiweka wazi kwa watumishi wa Mungu ili apate msaada kamili. Na kama ingehitajika yeye kutengwa na kutangazwa hadharani ya kwamba huyu alishindwa katika dhambi hii, ili ya kwamba hata kanisa lijue na aombewe, asaidiwe hata kama ataaibika. Maana wakati mwingine ili dhambi ishughulikiwe vizuri na upone sawa sawa ni pamoja na kuaibika. Unakubali kuaibika, alafu baada ya hapo mchakato ule wa uponyaji, na unapokuwa una nia na umedhamiria, neema inakuwa ya kutosha kabisa, ili baada ya hapo usirudi tena kwenye dhambi ya namna ile. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika neno la Mungu, katika Biblia, toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, kuna mifano ya watu ambao walitajwa kama marafiki wa Mungu, japokuwa zipo nyakati walimkosa Mungu. Daudi alifanya dhambi mbaya sana ya uzinzi, lakini toba yake ilikuwa very deep, japokuwa kuna adhabu ambazo alilazimika kuzitumikia kwa sababu ya dhambi ile, lakini Daudi alikubalika mbele za Mungu, na Daudi amesemwa vizuri, ametajwa kama kipenzi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mnyenyekevu. Na alipotenda dhambi ile ya uzinzi, hatuoni kwenye maandiko kwamba labda kuna wakati tena mwingine aliendelea kufanya vile. Hapana, ilitokea hiyo mara moja na haikutokea tena. Kwa nini? Kwa sababu toba yake ilikuwa ni toba kamili. Wewe unarudia rudia dhambi ile ile kwa sababu toba yako inakuwa sio kamili. Na kama kuna gharama unatakiwa uilipe ili kwamba ushinde dhambi, usirudi tena kwenye dhambi, wewe hauilipi hiyo gharama. Ndio tatizo. Ndio tatizo. Kuna dhambi ambazo ni lazima ulipe gharama kubwa ili ya kwamba uwe mshindi, usirudi tena kwenye dhambi. Kama wewe unalipa gharama ndogo wakati dhambi nguvu yake ni kubwa, unaweza ukajikuta kwamba unarudi tena kule kule mara kwa mara. Bwana Yesu tusaidie sana. Bwana Yesu alishakufa msalabani, deni ya dhambi alilipa yeye, lakini gharama anayozungumzia sio ya kusulubiwa msalabani kama Yesu, lakini ni zile hatua za matengenezo. Zipo hatua za matengenezo ambazo zinakugharimu. Ikitokea wewe mtu na heshima zako ukatangazwa hapa hadharani kwamba huyu amefanya uzinzi, mfano, hiyo ni gharama. Unyenyekevu ni gharama. Kukubali kushuka, kukubali kudhalilika, hiyo ni gharama mojawapo hiyo pia kuilipa. Lakini zipo gharama zingine. Ayubu, no, sio Ayubu. Yusufu, yeye gharama mojawapo aliyoilipa ili asitende dhambi ilikuwa ni kukimbia. Maandiko yanasema ikimbieni zinaa, si ndio? Kuna gharama za namna hiyo. Kuna gharama za ku keep distance. Kuna gharama za kuacha mazoea fulani. Inawezekana una mazoea ya kuangalia Ya kuangalia video mbaya au kwenye TV. Kuna vitu ambavyo vinaathiri nguvu yako ya ndani kushinda dhambi, wewe unaviendekeza. Gharama ni pamoja na kubadilisha lifestyle. You have to change your lifestyle. Napozungumza habari za athari za nini? TV, athari za matumizi mabaya ya simu yako ya mkononi. Kuna mtu mwingine kwa sababu alikuwa yuko ni kama vile ana addiction ya kuangalia picha chafu. Ilipofika mahali amefanya uamuzi kwamba mimi nataka kubadilika, yeye aliamua kwa muda fulani asimiliki kabisa smartphone. Kauza akabaki na kitochi kwa muda, kwa sababu yupo wakati wa matengenezo. Mpaka alipoona kwamba ameshakuwa na stamina ya kutosha, ndipo akaanza tena kumiliki simu. Unajua tunaishi na mitego, tunaelewa hiyo. Unakaa na smartphone ina kila kitu ndani humo, ina mambo mazuri na mambo machafu. Kwa hiyo kuna mauti na uzima humo humo unatembea nayo. Sasa mtu ambaye ameshakuwa addicted kwenye porno kwa mfano, anafuatilia picha mbaya, huyu mtu kuna gharama anayotakiwa ailipe ili badiliko liweze kutokea, la sivyo ataendelea kuwa mhanga wa shetani. Kwa gharama za kuzilipa jamani ni nyingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Gharama za keep distance au gharama za kuwa na umakini ili usije ukanaswa kwenye mitego ya shetani inahusisha mambo mengi sana. Nimewahi kuwasimulia hapa, mimi ilitokea nikiwa Iringa, tuko Mbololo kule. Sasa ikawa tumesikia kuna msaada wa kujengewa makanisa. Kikao kipo Iringa mjini, na tukaambiwa natakiwa tuende na wazee wa kanisa, yani uende angalau na mzee mmoja wa kanisa tukasikilize maelekezo yanayotolewa kule. Wakati huo nilikuwa na mzee wa kanisa wa kiume nadhani ni mmoja, wengine walikuwa ni wanawake, na huyu mmoja alikuwa ni mfanyakazi, hana nafasi. Kwa hiyo wamebaki tu wazee wanawake. Mzee aliyekuwa na nafasi na yuko radhi ni mmoja, ni mke wa mtu, na bahati mbaya ndoa yake ilikuwa ina matatizo. Sasa safari hiyo mnaianza alfajiri. Enzi hizo ilikuwa gari ni moja tu, unatoka hapa alfajiri, ukilikosa hilo basi subiri mpaka kesho. Katikati hapo ni kubahatisha tu kama kunaweza kutokea lift, na kurudi jioni, na kuna masaa ukishachelewa ni lazima ulale urudi kesho yake. Kwa safari hiyo ilitakiwa tuende na tulale huko, turudi kesho yake, kwa sababu mnaenda kwenye kikao, baada ya kuisha kikao hakuna usafiri wa kurudisha tena huko kijijini. Sasa nawaza uchumi ni mgumu, kanisa halina fedha, yani hali ni ngumu na tunahitaji tu msaada sasa angalau tupate jengo. Natakiwa niende na mzee, nasafirije na mke wa mtu, tutoke alfajiri tupande wote gari, alafu turudi kesho. Na najaribu kupiga picha. Unajua vitu vingine hata akili ya kawaida inaweza kukuambia kwamba mchungaji ameenda na mama fulani mjini, amelala na mama fulani mjini, alafu atarudi na mama fulani kesho. Kwa hiyo mnaporudi na mmepanda gari hilo la moja, mnashuka wote kwa pamoja. Huyo anaenda kwa mke wake, mimi naenda kwa mke wangu, na yeye anarudi anaenda kwa mume wake. Jamani, hiyo picha inakaaje? Inakaaje? Sasa vitu vingine vya kujiongeza. Ndio nazungumza habari za nini? Za gharama. Kwa gharama niliyolipa ni kumchukua mke wangu. Uchumi ni mgumu. Sasa nauli ya watu watatu badala ya nauli ya watu wawili. Lakini nikamchukua bodyguard wangu. Yes, my wife is my bodyguard. Na mimi huwa namwambia kabisa, unayo kazi. Maana mimi nina nia ya kuishi maisha matakatifu, sitaki nimkose Mungu. Kuna nyakati si kwa sababu ya udhaifu kwamba mimi niko very weak, hapana, lakini kwa ajili ya watu wengine wasijikwae, wasiwe na maswali, wakajenga hoja na shetani akawatumia kutengeneza skendo. Maana siku zingine zinatengeneza skendo. Mtumishi wa Mungu unayejitunza vizuri, ujue upo kwenye hatari kutengenezewa skendo. Maana wakishindwa kukunasa wakanasika, basi mtego utakaotegeshewa ni wa kutengenezewa skendo. Kwa hiyo mazingira yanaweza kuleta mashaka, lazima niwe makini nayo sana. Kwa tukaenda watatu badala ya wawili.
Tumeenda salama na kurudi salama. Mke wa mtu akawa salama na mimi mume wa mtu nipo salama, na ushuhuda upo salama, kanisa lipo salama. Kwa hiyo kama kuna mahali ambapo adui atatengeneza skendo, iwe wewe haujahusika kwa namna yote ile, kwa kutokuwa makini, kwa kuikimbia dhambi. Hiyo ni gharama ambazo unatakiwa ulipe. Tumia vizuri akili. Haleluya. Sasa leo hii unakutana na kijana au mtu ameshikamana kwa ukaribu sana na mtu wa jinsia nyingine. Alafu ukiwauliza vipi, asema huyu ni rafiki tu. Sisi huyu si mpendwa tu. Hakuna lolote baya katikati yetu. Ukijaribu kuwashauri kwamba hii ni hatari, mmeokoka, mmejazwa Roho Mtakatifu, lakini mpo duniani na mpo kwenye mwili, na kama nyinyi mko strong kihivyo, watu wengine wanawatafsirije? Keep distance. Yaani inaonekana wewe mchungaji ni mshamba. Halo vijana mpo? Sasa nyinyi msijifanye nyinyi wa kisasa sana, alafu kila siku ni chali, yani ni maanguko kila siku. Maana mngekuwa mnasema nyinyi wa kisasa, tusiwaingilie uhuru wenu, tusiwaletee mambo ya kizamani, lakini mna ushuhuda wa kujitunza afadhali. Sasa ushuhuda ni mbaya wa maanguko. Sasa tunapowaingilia kutaka kuwadhibiti, kubalini kudhibitiwa. Huo ni msaada mnaopewa ili mvuke salama kwenye hicho kipindi. Lakini kujilinda ni kwetu sisi sote. Hata si watu wazima tuko kwenye ndoa, ni lazima uwe makini. Kwa nini unajenga ukaribu sana na mtu wa jinsia nyingine? Kwa nini uwe na ukaribu sana na mke wa mtu, na mume wa mtu? Keep distance. Uwe makini, tunza umbali ambao hutaweka wewe mwenyewe, hutajiweka kwenye riski, yani kwenye hatari ya kunaswa na adui, lakini pia hautasababisha minong'ono isiyo ya lazima. Zipo nyakati ambazo inakuwa imelazimika kwa sababu kuna jambo fulani, sawa, lakini kama ni mazoea, ni kawaida, inakuwa sasa sio kwamba kuna dharura au kuna nini, ila ni tabia tu. Tabia za namna hiyo tunatakiwa tuweze kuzikomesha. Haleluya, haleluya! Ili tuwe salama, tufike mbinguni na tuwe na ushuhuda na tuwavuta watu wengine kabla ya wakati wa kwenda mbinguni. Maana kabla ya wakati wa kwenda mbinguni tunayo kazi kwanza ya kuwavuta watu wengine. Tukiwa kwenye maisha haya, maisha yetu yatawavuta wengi, lakini kama tutaishi maisha ambayo hayana uangalifu, tutajikuta kwamba tunakuwa wahanga wa adui kila siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Simama kwa miguu yako tafadhali. Hallelujah. Thank you Jesus. Nataka nikupe nafasi useme na Mungu wako wewe mwenyewe. Nikupe nafasi useme na Mungu wako wewe mwenyewe. Mungu akusaidie ili ya kwamba uweze kutahiriwa moyo wako. Lakini kama upo hapa mtu ambaye haujaokoka, hii ni nafasi yako ya kuokoka, kwa sababu kutahiriwa kwa moyo wako, kwa utu wako wa ndani, kunaanza na maamuzi ya wewe kumpa Yesu maisha yako. Unamwamini Yesu na kutubu dhambi zako. Hiyo ni hatua ya kwanza muhimu sana. Na baada ya hapo matengenezo ya ndani yatakuwa yanaendelea kufanyika na utakuwa unaendelea kukamilishwa hatua kwa hatua. Nataka niulize swali, kama upo mtu haujaokoka lakini nataka leo hii umpe Yesu maisha yako, akusamehe dhambi zako na kufanya mwana wake. Hebu nyosha mkono wako hapo ulipo. Nataka nikuombee. Hii ni fursa kwako, usipoteze. Haleluya. Basi kama hamna mtu wa namna hiyo, nataka nikuombee wewe ambaye unasema nahitaji neema ya Mungu kwa ajili ya matengenezo ya ndani. Nyosha mikono yote miwili juu. Nyosha mikono yote miwili juu. Nataka nikuombee matengenezo ya ndani. Inawezekana unashuhudiwa kwamba kuna vitu haviko sawa, bado unahitaji tohara ya moyo wako ili ndani kukae sawa na uanze kuzaa matunda nje, kwa maneno yako na matendo yako na mwenendo wako kwa ujumla na utumishi wako hatimaye. Nifuatishe maneno haya. Sema, Ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa neno hili. Nimejiona kwamba sio mkamilifu, Ndani yangu hakuko sawa, kuna kasoro na mapungufu mengi, najisikia hatia, natamani kukamilishwa, natamani kutakaswa, natamani kutengenezwa, nami nipo tayari kutoa ushirikiano. Nahitaji neema yako e Bwana, unirehemu, unitengeneze, unioshe, unitakase, unifanye upya, utu wangu wa ndani ufanywe upya. E Bwana, ninaomba tohara ya moyo wangu ifanyike kwa neema yako. Haleluya. Asante Baba kwa ajili ya watoto wako hawa, wamjua kila mmoja vile alivyo, wamjua kila mmoja vile alivyo, wamjua mwanamke huyu, wamjua mwanamume huyu, wamjua kijana huyu wa kike na wa kiume, watujua sote vile tulivyo. E Bwana, ni wapungufu na wadhaifu mbele zako. Kuna wengine Bwana, inawezekana wanaishi maisha ya dhambi, wanasali hata wanatumika, lakini hawako sawa. Bwana Yesu, ninaomba rehema zako juu ya kila mmoja, na ukapate Bwana Mungu kumtengeneza kila mmoja, maana Bwana tunatamani tuishi maisha matakatifu yenye kukupendeza wewe. Tusiishi maisha ya dhambi ya Bwana, tusiwe kama Anania na Safira, wala tusiwe kama wale wengine ambao tunawasoma kwenye neno lako, na wengine ambao e Bwana tunao katika maisha ya sasa, ambao e Bwana Mungu ajabu maisha yao hayana ushuhuda. Bwana Yesu utuponye, msaidie kila mmoja wetu e Bwana, msaidie Bwana baba huyu, mama huyu, kijana huyu, msaidie kila mmoja wetu e Bwana, ututakase, ututengeneze, tuwe vyombo vya baraka, tukuzalie matunda e Bwana, tukiwa na hali ya utakatifu ndani yetu. Na Baba utupe neema ya kushinda dhambi katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana kwa sababu wewe Bwana unatenda, unatenda e Bwana, unatenda e Bwana. Jina lako Baba libarikiwe na kutukuzwa. Asante e Bwana kwa rehema zako na neema yako. Ni katika jina la Yesu aliye hai. Bwana naomba na kushukuru nikiamini na kuweka yote mikononi mwako. Amen.